Wa jimbo la Kiembesamaki wilaya ya Magharibi B Unguja umesema hautowaacha mkono wananchi wake katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha. Amesema hayo mbunge wa jimbo la Kiembesamaki Mheshimiwa Ali Haleli Mirza wakati akisikiliza kero za wananchi hao alipokuwa akifanya ziara ya kukagua maeneo yaliyoathirika na mvua zinazoendelea kunyesha. Kama hapa Mheshimiwa Ali Haleli Mirza anapoanza kuongea.
Leo tumekuja hapa katika shehia ya Mombasa na kumekuwa kuna lalamiko kubwa la wananchi ambao wanasema kufuatia mvua za juzi zilizoonyesha, maji yalikuwa mengi yameteremka na wengine yameingia na kuathiri nyumba zao. Sasa tunachokifanya kwa upande wa jimbo, kwanza ni kukutana na wizara husika na zaidi wale maconsultant ambao wamesema kwamba wako katika mpango wa kutayarisha ramani, yani design ya mitaro itakayoondoa tatizo hili, na ametueleza kwa kina namna gani hiyo hali itakavyokuwa na itakavyonusuriwa. Sasa kesho tutarudi tena kupitia katika maeneo yote ambayo yameathirika na kutazama namna maji yalivyokaa pamoja na wao makonsultant wa Wizara ya Miundombinu. Kwa ufupi, ni swala la muda, serikali inasimamia na wizara husika linalielewa na linalifanyia kazi.
Mheshimiwa Rais ameshatutengenezea barabara hizi, tunashukuru alhamdulillah, lakini kulikuwa kuna changamoto ya wananchi maji kuingia ndani, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, leo uongozi umekuja hapa kuonana na wananchi na pamoja na viongozi wenyewe wa barabara wamezungumza na wananchi, tayari wameshafahamiana na wameahidi kwa matatizo haya watatatua. Na hivyo wananchi, mimi nawasihi wazidi kustahimili, kwa sababu serikali iko katika maelekeo mazuri ya kuwatengenezea wananchi, na hivyo tustahimili kwa pamoja.
Nikiripoti kutokea Kiembesamaki wilaya Magharibi B mkoa Mjini Magharibi Unguja, Abdalla Balozi, Sema Africa TV.